Kwa upande wako Young Easy, ni wasanii gani walikuinspire, walikuvutia, walikufanyia motivation na wewe ukajikuta umeingia kwenye mziki?
Kwa upande wangu mimi bwana, mtu alioniinspire mpaka leo niko kwenye game ni Lordeyez. Mwingine labda JCB. Kwa hiyo bwana, mabraza mimi nawakubali sana Lordeyez, JCB, Fido Vato kwa ujumla, yani ni mabraza ambao mimi mmeniinspire kwenye game, au sio? Kwa hiyo bwana, hiyo noma yenu mimi niachieni mdogo wenu, mimi nainunua hiyo noma. Binafsi nikisikia mtu amemdisi Lordeyez, yani mimi niko tayari kununua hiyo noma kwa namna yoyote, style yoyote, kama ni mkono, kama ni nini, yani kama ni mbaya ni mbaya tu, yani hamnaga mbaya nzuri.
Hii ni Kiswahili TV juu kabisa gorofani. Mimi naitwa Deco B. Leo nipo na exclusive na Young Easy pamoja na Toxic Man. Hawa washikaji bana washapiga ngoma kibao kama vile Piga Simu, Imo pamoja na Ngola, lakini sio hizo tu, pamoja na ngoma zingine kibao pia ambazo zimeleta mapinduzi kitaa kinoma noma. Twende tukapiga nao story na leo watakuonyesha uwezo wao kupiga freestyle. Upande wangu wa kushoto huyu ni Young Easy, lakini pia upande wangu wa kulia huyu ni Toxic Man. Young Easy ni aje?
Asefulu sana brother, mzuka sana.
Mzuka. Toxic Man, kobe la kisimani.
What up, what up, son?
Staili gani?
Ah, fresh jana bless uzima upo.
Kama kawa nimewaambia washikaji wangu bana wanaowatazama kuwa nyinyi ni wakali sana wa kuchana. Sasa sidhani kama kuna haja ya kuandikia mate wakati kuna wino. Uongo?
Ah, iko sawa, iko sawa.
Hii hapa. Tufungueni kwanza kipindi.
Word up, uwezo ndio itajieleza ama nini? Oya, mimi ni King Easy wala sio King Kiba, King wa kitaa na chaka na timba, fake na chama kimba kwenye game na teleza na kipaza menikuza mix shahidi wa kweli, alimfuzaga mama pia dingi alini teli, nisikate tamaa kwenye life nitafeli, ngumu kumeza na ni chungu kutema, sumu ama poison kwenye mic ndo natema, sina yoyo kwenye mic kutetema, walio disi basi ngumu tumetema, sifichi maovu kama Nei wa mitego, nshajikoki hata ukija na chest ni vipondo, bora dogo anasema ukivaje utapendeza, au Young Mladona anasema bongo bahati mbaya, hivi Msodoki anaswaga au mziki anaofanya ndo mziki wa kishamba, nimechoshwa na madogo kujitamba, imefika mwisho sasa mimi na wamada. Haha.
Uda kobe la kisimani.
What up, what up, what up, what up. Nawarudisha nyuma kama andishi ya Korani, nawapandisha mzuka ya kuishi kama Morani, nawakilisha rusha kama dini ya Mererani. Saluti kwa wafungwa walioko magerezani. E bureau di chenchi na kuja kuchenchi dola, nafanya revenge nikiwa na bastola, mistari nafoka kama gesi ya Coca-Cola, hakuna kuropoka, ni kitu cha Coca-Cola. Niangalie machoni ili unisome vizuri, niambie kitu gani kinachokupa kiburi. Nimekula kiapo ka kitabu cha Zaburi, nawapa kichapo na wachimbia kaburi. Ukiongelea Biblia Agano Jipya na Kale, utagundua kuwa kuna kitu kiko pale. Sionei dagaa kwa vile mimi ni kambale, sitaki bla bla, mtoto kakojoa ulale. What up la kisimani.
Uda.
Hatutaki bla bla, mtoto kakojoe ukalale.
Ulale.
Bana, hivi nyie mnatengeneza nyie mnaenda kama crew au ni vile tu collaboration kama hivyo, inakuwaje?
Ya sisi tunafanya mziki kama family kwa sababu Toxic Man ni brother yangu pia ni familia yangu, kwa sababu tokea tukiwa wakiwa wanachana mimi nilikuwa ni mdogo, walikuwa kuna Afrikana. Kwa hiyo wameniinspire pia kwenye game, afu ilikuwa mimi nakaa nao sana maskani na magetoni hivyo, yani kwa hiyo ni mabraza ambao wameniinspire, tunafanya kazi kama ndugu, yani kama familia. Yeah man.
Hii familia yenu kama vile ina watu wengi sana, mnafanya kazi sio kama kundi, lakini mpo kama familia.
Yeah.
Nikicheki kwenye ngoma kule nitamkuta DIZ Africana, nikija kwa D14 na wakuta Mani Bori.
Yeah man. Yeah man.
Hii familia ina watu wangapi?
Yeah. Hii familia ni kubwa sana yani ni familia nzima ya kuanzia Uladai na Mbere na Sekei kwa ujumla, yani tunafanya kazi as a family.
Okay.
Yeah man.
Bana, siku ya leo mlivyonicheki Young Easy pamoja na Toxic Man, mliniambia bana niibuke kitaa kwenu kusekee mna jambo lenu.
What up? Yeah man. Yeah man.
Sasa ule wakati ndio sasa inakuwa ni staili gani?
I say ni style fulani hivi aminifu ambao mimi bana imebidi nimekaa zimbo muda mrefu, lakini nilikuwa na mawazo, yani mawazo ya kutosha. Kuna madogo naona sasa hivi wamepiga hatua moja mbili, alafu wanakuja kushindana na mabraza ambao wametuchongea barabara ambao sisi ndo tunapenya wote huko, au sio? Kwa sababu sasa hivi ukimzungumzia Lordeyez ama Fido Vato ni icon ya Tanzania ambayo ni na Arusha pia, ambao sisi pia tunawatazama wale mabraza, au sio? Wametuinspire kuanzia tukiwa machalimba mpaka hapa tuliko. Kwa hiyo mimi nikiona madogo wanawazungumzia wale mabraza au wanawadisi sijui nini, yani mimi nimechafukwa na roho, alafu sasa ndo ile imekuja kuwa mbaya kwa sababu Wao madogo wenyewe bado, yani mimi nikiwasikiliza sisikii kitu kabisa, naona madogo kama wanacheka, yani wanachekesha kwenye biti, ni makatuni. Sasa yani inabidi waende skuli kwanza wapate brush ama nini, kwa sababu hii ndio wakati yani mimi nawaharibia kweli, yani nilikuwa nawacheki na waheshimu, ni machalia ambao walikuwa wanakuja fiti, lakini wanazingua, yani wamekuwa makatuni, wamekuja kuwa makomedia kwenye mziki, alafu ni hip hop. Hip hop sio komedia man, hip hop ni reality. Hivyo tu baba yako.
Kwa hiyo sasa konye mnataka mfanye bato nao au ni mnawashauri?
Yeah man. Hapo hamna mtu wa kufanya bato na sisi. Wale machali hizo ngoma zao kama sijui wana kama album ni kama track yangu moja ambayo tena itakuwa ni nusu, sio track nzima. Ni verse moja tu ambayo ni albamu yao, au sio? Kwa hiyo mimi hata nikisema wafanye bato na mimi ni kama napoteza muda. Wale machali inabidi wawe na nidhamu kwenye game, waangalie nini wanakifanya, kwa sababu mimi naona wanazingua kaya sana wale machali, wanazingua kinoma. Na kama lakini kama wanajiamini wanaweza kubato na sisi au kufanya chochote, sisi tuko tayari sehemu yoyote, hata kama tunawafuata, hata kama ni kwao, tukafanya hata nje kwao fresh tu. Yani sisi tuko tayari kwa lolote, yani hivyo.
Toxic Man, hizi bato za sasa hivi kama tunavyoona pia hapa kati kumekuwa na huo hilo vuguvugu hilo. Kwa upande wako pia unaongeleaje?
Kwa mfano mimi ninavyoona bado sijaona bato. Bato maana ya bato, hip hop ina kipengele pia cha bato. Yaani bila bato yani movement haiendi. Kwa hiyo inabidi watu wafanye bato, lakini wasifanye bato matambo, waingie studio warekodi ngoma, ngoma zitoke tusikilize, ili ilete challenge kwenye game. Bato zinahusika sana kwenye upande wa hip hop. Bila bato ina maana namna ya kujua kwamba mwenzako amefikia wapi au mwenzako inatakiwa ajifunze kupitia nini inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi pia mapungufu yangu kuyaona mimi mwenyewe ni ngumu, lakini watu walioko nje huko wanaweza wakawa wanaona pia mapungufu yangu. Kwa hiyo inabidi uchanwe sana. Yaani inabidi mtu uchanwe sana. Yaani watu waingie studio wafanye ngoma, wa release ngoma zije kitaani tusikie.
Tukiongelea mziki wa hip hop ulianza na bato ni kweli, lakini kwani bato kwa njia moja au nyingine, mfano labda kama lugha zinazotumika sio nzuri, haiwezi labda ikashusha thamani ya mziki?
Kwanza kwenye bato ya hip hop huwa hakuna matusi. Either iwe labda freestyle mtu kapitiwa neno moja, inatokeaga kwa sababu freestyle ya ukweli huwa ni maneno kutoka kichwani hapo kwa hapo. Kwa hiyo mtu kukosea au kuteleza ulimi huwa inatokea, lakini huwa katika misingi yetu na harakati zetu za hip hop huwa matusi hayaruhusiwi kwenye public. Kama unapiga bato wewe mwenyewe unajibato, labda wewe mwenyewe hujajirekodi, ziko wewe kwako mwenyewe haina shida, au kwenda kurekodi studio matusi huwa haipendezi katika culture yetu ya hip hop. Kwa hiyo matusi huwa hayaruhusiwi katika hip hop.
Machalia ambao walibato na mabrother ni machalia ambao kwa sasa tunaona wana trend sana hapa Arusha. Inaweza ikatokea mkaingia nao studio kuonyeshana uwezo pia. Kwa upande huo mmejipangaje
Sisi kama sisi au mimi kama mimi?
nyie kama nyie?
Sisi kama sisi, kwa mfano mimi na Young Izzy, sisi hatufanyi mziki wa bato. Ila kama kuna mtu yoyote labda anaona labda kama yuko fresh kibato anakaribishwa. Mimi bato ndo nimezaliwa huko.
Baada ya kuona interview yenu sasa Kiswahili TV, wakatokea wakaingia studio wakawachana, vipi kwa upande wenu, mpo tayari kujibu?
Nadhani itakuwa ndio mwisho wa career ya mtu yoyote ambaye atajaribu kumdisi Toxic. Toxic ni habari mbaya sana mjini. Mimi yani ukiondoa kwenda studio, mimi hapo kwa hapo mimi nakumaliza kabisa na kuua. Watu wanakusahau. Ya man, yani mimi hizo bato za kuandikiana bado kwangu ni process. Mimi nakuchana hapo hapo na mambo yananyoka hivi. Ya man.
Kwani Young Izzy, nyie mnasema nyie ni wakali, japokuwa tumeona kazi zenu pia ziko vizuri.
Oi. Yeah man.
Ni vitu gani mnavizingatia sana nyie kuhakikisha kuwa mnatengeneza lyrics kali, mnatoa ngoma kali? Kwa sababu kuna studio moja pia nimepita nikasikia ngoma fulani inaitwa wanafanya nini, bonge la dude.
Yeah man, wanachana nini? Yeah man. Bana, mimi huwa tunazingatia sana kalamu. Kalamu, yani kabla ya kufanya kitu huwa tunazingatia kalamu, kwa sababu bila kalamu hamna kitu yote unaweza ukakifanya. Kwa hiyo lazima uumize kalamu iweze kutengeneza kitu ambao hata jamii au mtu yote anapoenda kuisikiliza, awe baba, mama, mtoto au nani, yani wao wenyewe wanajua kabisa mwanangu hapa imetumika akili kubwa sana kuwaza kitu ilichokuwa inatakiwa kikafanyike kule, au sio? Kwa sababu mimi ni kama mbunge au diwani kwenye kata yangu au kijiji changu ambao mimi naishi. Kwa hiyo ujumbe unaotema inatakiwa yani mtu yote anaenda kusikiliza, yani anapoisikia anaona kabisa huyu mwanangu sio anapoteza muda, anafanya kitu, ni wakati wake tu hujafika, lakini wakati ukifika mambo ni yente, yani usipime.
E bana, sisi tunasubiria hiyo battle tuone inakuwaje. Kwa upande wako Young Easy, ni wasanii gani walikuinspire, walikuvutia, walikufanyia motivation na wewe ukajikuta umeingia kwenye mziki?
Kwa upande wangu mimi bana, mtu alioniinspire mpaka leo niko kwenye game ni Lordeyez. Brother Lordeyez mimi ameniinspire afu namkubali kinoma yani. Ana mistari yake, mashairi nini yani anavochana, anavoflow, ananiinspire sana, kwa hiyo mimi namkubali sana ule brother yani. Na mwingine labda JCB, Jacob Makala, ni mabraza ambao pia mimi nikiwasikiliza napata kitu kubwa sana kwao, kwa hiyo nawakubali sana wale mabraza na wanachokifanya nakubali na appreciate. Kwa hiyo binafsi nikisikia mtu amemdisi Lordeyez, yani mimi niko tayari kununua hiyo noma kwa namna yoyote, style yoyote, kama ni mkono, kama ni nini, yani kama ni mbaya ni mbaya tu, yani hamnaga mbaya nzuri, ni mbaya.
Design kama una mbeto chuga kwa mbali sana.
Ah, hamna mwanangu, madogo wanakoroga, alafu wanajiona kama wakorili, alafu wanachimba madogo, si unaelewa, wanaharibu, wanachimba, wanatakiwa wajitokeze wa nini nini kama wanataka hivyo, au sio? Kwa maana mimi nasikia tu wenyewe kuna mmoja amefinywa mpaka amelia uui, au sio? Uui ambao ndio inaleta changamoto yote hii ya sasa hivi ni hiyo uui, au sio? Kwa hiyo bana, mabraza mimi nawakubali sana Lordeyez, JCB, Fido Vato kwa ujumla, yani ni mabraza ambao mimi mmeniinspire kwenye game, au sio? Kwa hiyo bana, hiyo noma yenu mimi niachieni mdogo wenu, mimi nainunua hiyo noma. Nitafight na wao machali.
Kuona unanunua ugomvi.
Nanunua hiyo noma mimi bana, waniachie bana mabraza, mimi nainunua hiyo noma. Yani wao machali ama zao ama zangu, yani mahali yote tutakayokutana ni mbaya tu. Yeah man.
Ngoma gani kutoka kwa Lordeyez pamoja na JCB na Fido Vato unazikubali?
Wewe bana, kwa Lordeyez ya watu wezi imetisha sana. Kwa Fido Vato bana, Orkokola. Orkokola ni ngoma moja noma sana. Alafu kwa JCB ni ile ya alumwimbia Brother Fazaneli, inaitwaje hiyo ngoma bana?
Tutawakumbuka.
Tutawakumbuka milele, yeah man, tutawakumbuka. Yeah man.
E bwana, noma sana yani, huku ugomvi ushanunuliwa, lakini pia haina noma pia mabato ya hip hop kama pia nazingatia misingi na amani inatawala. Niko na Toxic Man pamoja na Young Easy. Okay, tukiwa tuko mwisho kabisa Toxic Man, muda mwingi mmekuwa mnafanya kazi za pamoja sana, machaliwa huku Seke Seke Oldadai kule, ratiba imekaaje pia ya kolabo zenu nyie, tofauti na ile ngoma noma sana niliyoikuta pale studio pale watu wamechana sana humo ndani?
Sawa sawa. Sasa ukiangalia project kama za hizi, project nyingi za hizi amejikuta anafanya na Toxic kwa sababu Toxic ni mtu wake wa family. Sisi tuko close na mara nyingi una pia tunamtumia Dizzy Africana kama kwenye chorus kwa sababu ni chorus killer. Na pia Africana anatumia sana kutuumizia kwenye midundo. Unakuta kazi nyingi Africana anaumiza. Kwa hiyo Africana anatumia energy kubwa sana katika namna ya kutubrand sisi tuingie mjini. Kwa hiyo nguvu kubwa pia inaonekana hapa ni Africana anakuja na movement yake ambayo atakuja kuzungumzia mkiwa wote, kwa sababu Africana ana surprise ambayo itakuja soon kwa ajili ya movement ya Africana na movement ya machali zake wa mtaa ambao ndo kama sisi Toxic Man, Young Easy na machizi wengine ambao sasa tutawaambia mashabiki zetu tuko na Deco Kiswahili TV kama kawaida. Kwa hiyo soon tunaachia ngoma yetu mpya ambayo itakuwa amesimama Easy, atakuwa amesimama Fido, atakuwa amesimama Toxic Money. Production ni ya Frankie, ingawa beat ni ya Africana. Mixing na kila kitu ni Africana. Kwa hiyo ngoma inaitwa Wanachana Nini. Huko tutawachana sana, tutawaelekeza namna ya kuchana na yeah man, yeah man.
Nikisikia kidogo noma sana. Kwenye mitandao mtu anakupataje sasa?
Ingia hapo YouTube andika tu Toxic Money wanakuita nani, inakulinki kwenye YouTube channel yangu direct. Ukiingia Facebook utaandika Frank Lawasare ndo jina langu nalotumia. Ukirudi Instagram utakuta Likobe la Kisimani. WhatsApp number ni 0753619691.
Kwisha kwisha kwisha. Young Easy tunakupataje?
Oi, mi bana, Instagram ni Young Easy TZ, Facebook hivyo hivyo Young Easy TZ, Twitter kila mahali ni hivyo Young Easy TZ. Tumemaliza hapo, search tu uhakika.
Oya, mimi nimemaliza naona sasa kwa dakika moja tu hii mic freestyle fulani nifungieni kipindi.
Wauda, jungu sio mtaji wa kufuga umbea, tafuta hela zako, sio biashara ya ngekewa, fanya hujasikia na mistari umeelewa, yumba yumba fanya kama umelewa, ni time ya easy, tupeni mahewa, dunda kitenesi, rukaruka kafarasi, kabla sijakoki toka nduki toka resi, na imani ya kuishi kwa amani kama rasi, nacheza kila mchezo wala sina wasiwasi, kama unisomi bongo njoo chuga kwa fasi, mna run my homes, cheers kwa glasi, yo.
Yo yo. Yo yo, Toxic Money hapa, Likobe la Kisimani. Mimi ni mlevi wa mistari na siyumbi kwenye beat.
Heavyweight MC chuo kikuu cha street universities, fake MC zote wanarudishwa nurseries na speed rhyme toxic mini hatari, too many time tunapita hizo boundaries. Sa kinachofuata si unajua ni hizo salaries. I had my brain never use easy calories. I felt so pain, so please don't follow this. I say don't follow me, never test the poison. Toxic man, I be born for the reason. Salute again for my man broken bone. Because of Black Beat I made this song. Na deserve hii kitu kwa sababu nipo long. It's been a long time wananisoma kwenye phone. Mike Tyson, iPhone, microphone. Oi Tyson, wanakuita nani?
Oh,
Toxic Man litoto la kisimani, say wanakuita nani?
Kisimani. Young Easy mtoto wa Mnarani.
Toxic
Uda.
kuita nani? Sick wanakuita nani?
Young Easy mtoto wa Mnarani. Sikiza. Young Easy mtoto wa Mnarani. Sikiza yo.
Yeah.
Siwezi share nao kila siku ni lawama, punguza pupa twende chini la mama. Alibaba Zedoni najua unanisoma, siimbi mapenzi kila siku ni drama. Hapo ulipo najua so simple, mambo ni torolo na maisha inakaba ko. Kivipi wanashare vipi watoto mabisho wanachana wanachana nini tuwavishe baby show. Word up.